Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Imeelezwa kwamba makundi ya mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo WhatsApp yamekuwa chanzo cha wazazi kutosikiliza na kukosa muda na watoto wao, hali ambayo inawafanya kuiga mambo kutoka jamii za nje. Hayo yamebainishwa na wadau mbalimbali ambao wameshiriki semina ya kukumbushana malezi bora kwa watoto iliyoandaliwa na mashirika yasiyo ya serikali ya YEA na TAMCO, na kubainisha kwamba wazazi wamejikita sana kwenye mitandao badala ya kuangalia familia zao.
Baba ndio wanaongea ndio kwenye grupu lao la mpira, yani kama wanamuona Messi yuko hapa, mtoto hasikilizi. Baba, mtoto ameshaeleza kama dakika 10. Baba, ulikuwa unasemaje? Mama, ulikuwa unasemaje? Tenga muda. Ukitenga muda ukipata kwa siku, yani ile ni attachment ya kutosha ya wewe kumpa mtoto wako akaweza akakuwa nayo, akakaa nayo na haitomtoka kwenye maisha yake.
Aidha, Tulibako Mwakasege, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu Dodoma, ameshauri serikali kuangalia uwezekano wa kuwaweka pamoja wanandoa ambao wanafanya kazi serikalini ili wazazi hao kuweza kuwalea watoto wao pamoja na kuwafunza maadili.
Serikali kama serikali ninatamani hata kama kuna msemaji wa serikali iliangalie hili disconnection between husband and wife, wawe connected. Wanaweza, dola zote ina nguvu. Kuhakikisha kwamba waliobarikiwa kuwa na ndoa basi they force ndoa zikae pamoja, msidistort zikawa pale, huyu akakaa huku, huyu akakaa huku.
Tutalea miaka 10, 15, 20 ijayo vituko.
Mwalimu mkuu sekondari ya wasichana ya St. Christina na mwanzilishi taasisi ya YEA Hilda Kaniki amesema masuala haya yamekuwa yakileta msongo wa mawazo na kushauri wahusika kuchukua hatua ya kufanya mazoezi ili kuweza kwenda sawa.
Unapofanya mazoezi yanakufanya kuhamisha akili yako kutoka kwenye vile vitu vinavyokuumiza kwenda kwenye vitu vingine ambavyo vitakusaidia ufikirie kwa usahihi. Nyingine, pumzika, usipambane na kila kitu. Ukishaona kwamba mambo hayaendi, jipe muda wa kupumzika. Nyingine, safiri. Ukiwa unasafiri inakusaidia pia kufikiria tofauti. Kama una uwezo wa kusafiri, safiri.
Baadhi ya wadau wameshukuru waandaaji wa semina hiyo kwani wamejifunza mambo mapya na kushauri kuvumbua mambo mengi zaidi, kwani maadili kwenye jamii yamekuwa yakiharibika kila siku huku wazazi wakiwa bize na maisha.
Kuna kule kupetana petana, kuleaneleane, jambo ni kubwa, inaathiri jamii ya kesho na kesho kutwa na generation, lakini watu wanalibeba beba kwamba hili tutalimaliza hivyo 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 hivyo, mwisho wa siku uvimbe umefika hapa. Kwa hiyo kuna shida.
Mama na baba kwenye familia ni wababe, mtoto ni wa kike anaiga ule ubabe. Kwa hiyo ana develop. Ikifika mahali mtoto unakuja unakuta kabisa characteristics zote alizonazo zile za kiume. Je, watoto kama hawa tunawasaidiaje? Watoto wa kike ambao wameshajigeuza kuwa wanaume.
Subscribe MCL Digital.